Tafuta mimi, wacheni hawa waende zao.
Hayo alisema ili neno lake litimie, yaani, "Sikupoteza hata mmoja wa hao ulionipa." Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akauchomoa akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kulia. Na yule mtumishi jina lake ni Malko. Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga alani mwake. Je, nisinywe kikombe alichonipa Baba?
Askari na jemadari wake na walinzi wa Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga na wakampeleka kwanza kwa Anasi, maana huyo alikuwa mkwewe Kayafa, naye alikuwa kuhani mkuu wa mwaka ule. Kayafa huyo ndiye aliyewapa Wayahudi shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya taifa. Petro na mfuasi mwingine wakamfuata Yesu. Huyo mfuasi mwingine alijulikana na kuwa ni mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika ukumbi wa kuhani mkuu. Lakini Petro alisimama nje karibu na mlango. Basi yule mfuasi mwingine aliyejulikana na kuwa ni mkuu, akatoka akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Kijakazi huyo aliyekuwa mngoja mlango akamwambia Petro,
Je, wewe si mmojawapo wa wanafuasi huyu?
Naye akasema,
Si mimi.
Watumishi na walinzi walisimama huko na walikuwa wamewasha moto wa makaa, maana kulikuwa baridi na wanaota moto. Na Petro pia alisimama nao akiota moto. Kuhani mkuu akamhoji Yesu juu ya wafuasi wake na mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema nanyi wazi wazi mbele ya wote. Fundisha katika sinagogi na katika hekaluni wanapopatikana Wayahudi wote. Kwa siri sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi?
Waulize walionisikia niliyofundisha. Bila shaka wanajua niliyosema.
Aliposema hayo, mmoja wa mlinzi aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema,
Wamjibu hivyo kuhani mkuu?
Yesu akamjibu.
Nimesema vibaya?
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatolewa kwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Basi Pilato akamwambia,
Wewe u mfalme basi?
Yesu akajibu,
Wewe wasema ya kuwa mimi ni mfalme. Nia ya kuzaliwa mimi na nia ya kuja ulimwenguni, mimi ndiyo nashuhudia ukweli. Kila aliye wa ukweli husikia sauti yangu.
Pilato akamuuliza,
Ukweli ni nini?
Baada ya maneno hayo, alikwenda nje kwa Wayahudi, akawaambia,
Mimi siyo
Kama